Lisa nimemkuta?
Lisa.
Eh.
Lisa si alisema anakuja kwako?
Kwangu?
Ndiyo. Unashangaa nini? Ina maana mnanidanganya eh?
Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you.
Unajua nini Lisa? Kila kukicha nazidi kumwomba Mungu tuendelee kuwa hivi hivi. Maana wanaume wachache sana kumpata mrembo kama wewe. Mtoto mzuri, mtoto mtanashati, unavutia kila kona.
Unavyonisifiaga sasa ndio unazidi kunimaliza.
Lazima iwe hivyo. Yaani mimi kila kukicha, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, lazima nikusifie. Hata nikamsifie nani zaidi yako?
Unanifanya nijihisi dunia nzima niko mrembo peke yangu.
Na iko hivyo. Wallahi nakwambia, mimi sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Acha nikupe sifa zako. Kuna kitu kimoja naweka mambo yangu kidogo sawa hapa. Yakikaa tu sawa, nitakufanya kitu utaenjoy na utafurahia katika maisha yako. Cha kwanza, nataka nimuongeze mama mtaji kwa ile pesa ambayo nilikupa. Afungue biashara nyingine tofauti na ile ambayo kwa anaifanya mara kwanza. Na la pili, nataka nipe nifungue biashara nzuri ili mambo madogo madogo usave mwenyewe, usitegemee mpaka mimi niwepo.
Kweli je?
Kwani kuongopa?
Asante sana mume wangu. Sikujua kama unanifikiria kwa ukubwa hivyo.
Lazima nifikirie iko. Kwa sababu leo tupo pamoja, kesho naweza nikaa niko mbali kidogo nimesafiri. Hasa kama sijafungua biashara kama hiyo ambayo inaweza kukizi mahitaji yako, nani mwingine atakusaidia? Na ninafanya hivyo ili sio na tamaa ndogo ndogo. Unajua kuna waragai wengi sana katika hii dunia. Unaweza karagiwa katika punje hata ya mchele au hata kitunguu au hata nyanya ukanisahau mimi.
Ni kweli, ila kwa sasa hivi kwa upande wangu, wewe mwanaume wa kuniragai nitoke kwako. Sijui atumie uchawi wa aina gani.
Kweli?
Maisha ya sasa hivi kupata mwanaume ambaye anakufikiria upande mwingine tofauti na mapenzi ni ngumu sana. Wengi wapo kwa ajili ya mapenzi tu na sio vinginevyo.
Kabisa.
Kwa kwangu naona imekuwa kama bahati. Nimepata mume lakini pia nimepata baba.
Na ukifanya hivyo ukinisikiliza mimi, tutafika mbali sana. Hauwezi amini. Na mipango mingi sana katika maisha. Tukifikia ile hatua ambayo tunataka tufike, basi Mungu atakuwa ni mwema sana katika upande wetu.
Amina, mimi namuomba Mungu tu ili penzi lisife kwa aina yoyote ile. Maana sidhani kama nitaweza kuishi bila wewe. Usifanye hivyo bana, nitaanza
Utaanza nini? Hapa na
Ona sasa nilivyojisahau.
nini tena?
Suzi aliniambia anakuja nyumbani na mazungumzo naye. Alafu nimetoka tu nyumbani sijaaga. Umenitisha sana ulivyonipigia simu. Nikatoka haraka haraka. Naomba nimwahi mume wangu. Nitakutafuta baadaye.
Sawa. Lakini kama hivyo nilivyokuambia, naomba yote yazingatie akilini kwako.
Usijali, huwezi ukaniambia kitu mimi nikaacha kukizingatia. Nakupenda mume wangu. Nitakupigia baadaye.
Kisi nao.
Na hapa bwana tafadhali.
Bye.
Bye. Mashallah.
Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you, before I meet you.
Vipi mama, mbona wima wima mlangoni?
Unanijaribu?
Nakujaribu nini?
Nimekuuliza unanijaribu?
Mama, unajua sikuelewi. Wakati natoka hapa tumeagana tunacheka vizuri. Mbona makasiriko sasa hivi? Kuna nini kwani?
Umetoka wapi?
Mama wangu anazeeka vibaya wewe. Si nimekuaga naenda kwa Suzi.
Unatoka wapi?
Kwa Suzi.
Unatoka wapi? Yaani unaniongopea mimi?
Mama, sasa kuongopea nini? Si nimekwambia nimetoka kwa Suzi.
Unatoka kwa Suzi? Nakuuliza tena unatoka wapi?
Nimetoka kwa Suzi, sasa unanipigia nini?
Suzi. Lisa. Suzi. Kuna kitu ambacho mlikuwa mnanificha muda mrefu. Na nilikuwa nawachunguza pia kwa muda mrefu sana. Nyinyi ni watoto wangu. Sitaki kuona mnapotea. Hii ni dunia. Mkitafuta hela kwa kasi, zitawaendesha kwa kasi. Mkitafuta hela kwa utaratibu, mtatumia kwa utaratibu. Mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Mwangalie huyu alivyochoka. Angalia ulivyobadilika. Niangalie mimi japo nina miaka 50. Nishawahi kuomba hela ya kula humu ndani?
Hapana.
Nishawahi kuomba hela ya kula?
Hapana.
Nawasikia sana wanangu. Nasikitika sana kuona mnanyoshewa vidole na watu. Waungwana huwa maisha yao husema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo mnataka mfundishwe na ulimwengu? Pamoja na kuhangaika kwangu nimeshindwa kuwalea. Ulivyokuwa unanipa hela unanifanyia hivi, kwani ulifikiri mimi nilikuwa nashindwa kukusaidia? Nilikuwa nakuangalia tu. Yaani hii dunia imechafuka. Yaani ulikuwa ukipita kila mtu anakutamani. Sasa hivi angalia ulivyochoka mwanangu. Angalia mnapita watu wanaonyeshea vidole. Yaani mimi sitamani hata mtu apite aniambie yule ni mtoto wa fulani nikakubali. Kwa nini msirekebishe? Kwa nini msibebe mabeseni mkaenda kuuza hata maembe? Kwa nini msibebe mabeseni mkaenda kuuza mboga ili muwe na thamani? Sasa hivi hamna mtu mwenye thamani ya kusema labda wewe umevaa suruali, umevaa hilo dude huko kichwani. Eh? Au wanaume wenyewe unaoona nataka mwanamke ambaye anajituma. Sidhani kama kuna mtu anataka mwanamke ambaye kakaa tu chini. Mmefuga kucha, mmefuga nini, ni wa vipi? Sasa sijawaita kwa vibaya wanangu.
Mimi nataka hayo maisha yote mnayoishi leo mnihakikishie hamna ambaye ataendelea na hayo maisha. Anayeenda kanisani aende kanisani, anayeenda msikitini aende msikitini. Na kama hizi pesa zipo, kuna waliokuwepo na wamekufa wameziacha. Sijui mmenielewa wanangu?
Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe.
Yaani Suzi unapenda sana kunivurugia mipango yangu yani. Unapenda kuniharibia hata simu nyingine basi wewe unajiongezaga.
Lakini Lisa, tunaembea na kurudi nyuma, makosa ni ya kwako. Tatizo lako uniambiage mimi mapema. Kwanza kwa nini unidanganye? Eh? Tumeanza lini kufichana?
Aya sawa, uko sikukupa taarifa, sikukwambia. Umeshafika pale amekwambia hayupo na wewe unanikataa kabisa, sema mimi kwangu hajafika. Baadaye unibebe. Hivi nadhani mimi mama ananichukuliaje mwanangu?
Wewe mimi ningejibuje? Mimi nimekupigia simu niambia niko nyumbani, kumbe umeenda kwa mchumba wako. Kwa nini unifiche?
Yaani ni mara ya pili tunasababisha matatizo. Yaani
Ndio ubadilike. Kila siku mimi nakwambia. Haya mambo yako kunificha mambo hayo yanasababisha matatizo. Kwanza kwa nini unifiche? Mimi nawe tunaambiana mangapi? Eh? Wewe mwenyewe unajua la kwako la kwangu, la kwangu la kwako. Lakini wewe mambo yako siri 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 siri. Ona sasa mamako mimi ananifikiriaje? Wewe mwanae unaweza ukampangilia ukamuelezea akakuelewa. Mimi
unaongea kirahisi, unavyorahisisha nini unaweza ukampangilia akakuelewa.
Kunapoelekea mama yako atavunja uaminifu kwangu kwa sababu ataona mimi wewe nakufundisha umalaya, kumbe sio kweli Lisa.
Sawa, tuachane nayo. Wewe ulikuja nyumbani kufanya nini?
Ah, hilo ndio la muhimu loko umeenda shoga yangu. Hivi Lisa, kwani unachezea bahati wewe? Yaani nakuona kabisa unavyochezea shilingi kwenye tundu la choo. Ujue sio kila mtu ana bahati kama uliokuwa nayo wewe. Kwa nini umpokelee baba yatu simu zake? Mm? Anakutumia meseji ujibu, anakupigia simu upokei. Unataka nini wewe?
Kwani mimi nilikwambia nini kuhusu Mr. D na wewe unafanya nini? Yaani mimi nahangaika kuikata kamba ambayo inataka kuninyonga, wewe ndo kwanza unafunga fundo ilizidi kuwa kubwa.
Lisa, mimi huna cha kuniambia kuhusu Mr. D nikakuelewa hata mara hiyo moja. Kwa sababu wewe mapenzi hivi naona kuchanganya.
Mwili huu ni wa kwangu, moyo ni wa kwangu. Wewe ni rafiki yangu tu mama yangu. Usinipande kichwani kwamba kile unachotaka nikifanye wewe lazima nikifanye. Mimi pia nina maamuzi yangu. Mr. D simtaki, simtaki. Nikimuhitaji nitamrejea mimi mwenyewe. Kwa nini unanilazimisha?
Kwa sababu mwenyewe ndio kwa mtoto wa mjini, si ndio hivyo? Hebu tazama maisha nyumbani kwenu kama hujaongea maneno unayoongea. Yaani sasa hivi mamangu, akili yako imehamia kwenye mapenzi, sio pesa kama tulivyoanza zamani. Unajisahau sana Lisa, ila kumbuka kesho yako iko mikononi mwako mwenyewe.
Nalijua hilo Suzi, na ndio maana nataka kufanya maamuzi sahihi.
Hakuna mwanaume zaidi ya Mr. D. Mr. D pekee ndiye anaweza kubadilisha maisha nyumbani kwenu. Sasa Mr. D anataka kuonana na wewe leo. Fanya ujiandae ukaonane naye.
Siko tayari kwa hilo Suzi.
Upo tayari kwa nini sasa jamani?
Nataka kuanzisha maisha mapya bila Mr. D. Ndio maana nakwambia sitaki kuonana naye.
Sasa hapa nisikilize. Hapa kuna mambo haya mawili. Kama mimi ni rafiki yako na unaniheshimu, tumetoka mbali, naomba kuonana na Mr. D. La sivyo hutaki kwenda kuonana na Mr. D, urafiki wetu unakufa hapa hapa.
Suzi, sawa maneno yanatoka wapi jamani? Yaani tuvunje urafiki wetu kisa Mr. D?
Sababu sio Mr. D. Sababu siwezi kuwa na rafiki mpuuzi. Nimemaliza.
Sawa, nitaenda kuonana naye.
Lisa, kwani sasa hivi amekuwa ukinikwepa? Au umeshapata kijana mdogo huko mtaani kwenu? Hmm? Kwa
Kwa nini umefikiria hivyo Mr. D?
Na ongea hivyo kwa sababu unanikwepa kwepa sana siku hizi. Sasa sijajua ni nini ambacho labda kinakusibu.
Amna. Unajua sasa hivi mama yangu afya yake sio nzuri. Kwa hiyo amesimama kidogo kwenda kwenye kibanda chake. Anatumia dawa na hatakiwi kukaa sehemu zenye vumbi vumbi. Kwa mimi ndo naendaga kwenye kibanda chake kushinda kila siku asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo najikuta usiku nakuwa nachoka sana. Hata mudi ya kutoka inakuwa haipo. Nikirudi tu kitandani. Yaani sijui nikwambieje ili unielewe. Lakini hakuna chochote kibaya wala hakuna tatizo lolote. Alafu mimi sasa hivi nilipofikia Mr. D, siwezi kutembea na vijana wadogo wadogo. Watanipa nini mimi? Mimi natembea na watu wazima wenye akili za utimamu kama wewe, wanajua nini wanafanya. Hawa masharobaro wa mjini hawana chochote. Sio kipesa, sio kimapenzi, kujali, heshima. Yaani kiufupi siwaelewi mimi, sio vitu vyangu. Kwa hiyo hutakiwi kabisa kuwa na pressure na mimi.
Usiseme watu wazima. Sema mtu mzima ambaye ni mimi peke yangu.
Nisamee, ulimi uliteleza. Unajua sasa hivi napitia wakati mgumu kwa sababu mwanzoni nilikuwa nimeshazoea mchana nashinda tu nyumbani nalala. Usiku kwangu mimi ndo kumekucha. Lakini sasa hivi najikuta kujidabo nashindwa.
Pole sana mpenzi wangu.
Nimeshapoa.
Bado hujapoa. Mimi nadhani kuna kitu ambacho nitakifanya wewe mwenyewe utafurahia pamoja na mama pia.
Kitu gani?
Nitakapokuwa tayari nimeshakiandaa basi ndio utakijua hadharani. Lakini amini kuwa ni kitu kizuri.
Najua daima huwezi kunifanyia kitu kibaya.
Yeah.
Nakupenda wewe tu Mr. D. Uko peke yako kwenye ulimwengu wangu wa mapenzi.
Nakupenda pia.
Siku zote ukweli humweka mtu huru
Kabisa.
lakini mara nyingi ukweli huwa una gharama kubwa sana ya kuulipia. Na utakapotaka kuusema ukweli lazima ujiandae kwa malipo hayo. Wataalamu wameenda mbali kidogo wakasema ukweli mchungu.
Kuna kitu kama unataka kuongea hivi.
Jarufu, nashindwa kuwa mnafiki kwako kwa sababu natamani kuwa rafiki wa kweli. Wewe unafahamu mimi sina ndugu hapa mjini. Ndugu yangu ni wewe.
Kabisa.
Nikikutazama na kuona kama kaka yangu, na kuona kama rafiki yangu, na kuona kama mtu ambaye naweza nikakueleza chochote nachojisikia kusema.
Najaribu kuelewa nini unataka kuongea, lakini bado sipati picha. Hebu ongea, Jole. Kama ushatanguliza kama kuwa mimi ni ndugu yako, mimi rafiki yako, basi kuwa huru kuongea chochote kile ambacho unaweza kuongea.
Sawa? Sawa. Lakini usinifikirie vibaya.
Rasha Jole. Ongea tu.
Jarufu, nataka ufumbue macho, utazame. Lisa. Lisa Jarufu.
Kafanya nini Lisa? Kaumia au? Au umepata taarifa yote mbaya juu ya Lisa? Niambie tafadhali, unajua kabisa Lisa ni kipenzi changu. Lisa nampenda kwa dhati. Kama kapata taarifa mbaya yote kwa juu yake, niomba niambie, niki wazi kujua hilo. Ha?
Baba yako anatembea na Lisa.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I